Ya kuzungumza katika mkutano huu muhimu wa leo wa uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani, na hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kiapo mlichokula leo. Ni imani kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba mtamsaidia katika hilo eneo la utoaji haki. Na wakati mwingine ukitumia hili neno kusaidia, kuna watu huwa hawaelewi kama mhimili wa mahakama nao unafanya kazi ya kumsaidia rais, lakini naamini sote tunasoma vitabu vyetu vya dini. Kazi zote huwa ni za mfalme, wengine tunamsaidia mfalme kuhakikisha nchi inakaa sawa sawa. Na ni baada ya pongezi hizo, nitumie pia fursa hii kwa niaba ya Bunge, Mheshimiwa Rais, kukupongeza sana kwa hao walio hapa leo. Nimewaona wanawake wako wanne na wanaume wako watatu. Naona na wao wanatazamana, lakini kiapo cha majaji wa rufani wako sita, kwa hivyo watatu wanaume, watatu wanawake, lakini yupo mwanamke wa ziada aliye hapa leo. Sasa hii ni safari nzuri ambayo umeianza kwa kitambo na sasa tunaweza kuona hapa zaidi ya 50, asilimia 50 ya wanawake ambao wameapa leo, Mheshimiwa Rais. Sasa nafahamu pia kwa ujumla wake katika hao majaji wa Mahakama ya Rufani kufikia hiyo idadi ya 31, wanawake pia wameongezeka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo lazima tukupongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu si hali ya kawaida. Kwa hiyo tunakupongeza sana na kuwatakia kila laheri ninyi ambao mmeapa leo na mnaenda kufanya kazi ambazo kwa kweli mimi nisingependa kuongeza neno kubwa sana kwenye hayo aliyoyasema Jaji Mkuu wetu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema kwamba nazungumza kwa niaba ya Bunge, kwa hivyo kwa niaba ya wananchi, sisi tunapoitazama mahakama tunatamani hukumu zitoke kwa haraka ili tupate haki yetu. Sasa pia nafahamu hukumu ikiharakishwa ni haki inakuwa, ama tuseme haki iliyoharakishwa ni haki iliyofukiwa, nafahamu ni kufukiwa ama kuzikwa, ndivyo tunavyosema. Lakini pia haki iliyocheleweshwa ni haki ambayo imenyimwa ama amenyimwa yule mtu ambaye amecheleweshewa haki. Sasa katika kuyatazama hayo yote, nyinyi mnaenda kwenye mahakama hii ya juu sana katika nchi yetu. Kwa hivyo tunawategemea sana, maana mtu mpaka kesi yake itoke itokako ije kuwafikia ninyi ni kwamba huku kote imeshindikana. Kwa hivyo tunawategemea sana sisi kama wananchi wa nchi hii kwamba mtatutendea haki kwa kwenda kwa haraka ile ambayo haifanyi haki iwe imefukiwa, lakini pia kwa kuto kuchelewesha mpaka mtu anaona kwamba haki yake anakuwa hajapewa ile haki yake. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri katika utendaji wa kazi zenu, na sisi kama Bunge tutakuwa tayari kabisa katika maeneo yale aliyoyataja Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama yako yanayoleta changamoto katika utendaji kazi wenu, sisi tutakuwa tayari kabisa kushughulika na upande wa sheria ili wananchi wapate haki zao. Hiyo ni pamoja na yale masharti ambayo ni ya kiufundi ambayo yanazuia watu kupata haki zao. Kama ni ya kisheria, ni afadhali sisi mtupe hiyo kazi turekebishe sheria ili nchi yetu watu waendelee kuona wanapewa haki bila kuyatazama sana masharti yale ya kiufundi. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa ya kuzungumza siku ya leo. Asanteni sana kwa kunisikia.